Mpendwa, tunaendelea na somo letu lile lile kuhusu maombi, na tulikuwa kwa Zaburi ya 66 kwa mstari wa 18. Ni pale tulikuwa na tulipenda kutoa mwangaza zaidi. Tuliona mwandishi wa Zaburi, tuliona mwombaji hapa katika Zaburi anasema kama angelikuwa amelinda maovu katika moyo wake, kama Bwana asingelimjibia, lakini Bwana amemjibia kwa sababu amekuwa na moyo ulio sawa, moyo ambao Mungu mwenyewe amekubali baada ya kuuchunguza, akatambua ya kwamba huyu moyo umeungama, umetubu, umejitenga na mabaya, umeniangukia, umevunjika machoni pangu na ukaoshwa kwa damu ya Yesu. Ukisoma pale ku 18, lakini ukisogea kidogo 19, utaona utapata mwangaza zaidi. Acha tusome hapo. Ni Zaburi 66 18, ni pale tulikuwa kwa somo letu hapo juu, lakini tunaendelea kwa kupata mwangaza zaidi. Tusome pia na 19, 18, 19. Inasema hivi 18: Si j'avais conçu l'iniquité dans mon cœur, le Seigneur ne m'aurait pas exaucé. 19. Mais Dieu m'a exaucé. Il a été attentif à la voix de ma prière. Béni soit Dieu qui n'a pas rejeté ma prière et qui ne m'a pas retiré sa bonté. Nitaitafsiri vizuri. 18, kama ningelinda maovu katika moyo wangu, Bwana asingenijibia. Lakini Mungu amenijibia. Amekuwa na usikilivu, ametekeleza, amesikia sauti katika kuomba kwangu. Abarikiwe Mungu ambaye hakutupilia maombi yangu na ambaye hakukosa kudhihirisha wema kwangu. Mwombaji huyu, mwandishi wa Zaburi, ameongea vizuri sana maneno yake. Angekuwa amelinda maovu kama Bwana asingelimjibia, lakini Bwana amemjibia na ametega sikio lake kwa kusikia maombi yake. Ndio anasema Bwana ametega sikio, na huko anasema abarikiwe huyo Mungu sababu hakutupilia mbali maombi yangu. Nimemuomba lakini hakutupa masemi yangu, hakuyasukumia huko, ameyakaribisha kwake, ameyakubali yamfikie. Na huku kwa sababu ameyakubali ule wema wa Mungu. Wema ni tabia ya kutenda mema, ni tabia ya kusaidia, ni tabia ya kujibia, ni tabia ya kuhimiza, ndio wema. Wema ni miongoni mwa tabia za Mungu. Mungu ni mwaminifu, ni mtakatifu, ni mkamilifu, ni upendo, ni mwema. Mungu ni mwema. Wema ni tabia ya kufanya kitu cha kufurahisha mtu, kumsogeza, kumuhimiza, kumuinua. Ule moyo wa kukubali kile chema kwa ndo wema. Sasa hapa nasema Mungu hakuondoa wema. Ni kusema mtu akilinda dhambi moyoni mwake na akienda katika maombi, ule wema wa Mungu hautamuonekania. Ni kusema katika wema kuna nguvu inayoleta mabadiliko, inayoleta majibu, inayomfanya mtu asikilizwe na afanyike upya kutokea. Mpendwa, maombi ni ya muhimu. Ni ya muhimu zaidi pia wakati mtu amelinda sheria za Bwana. Maombi ya watakatifu ina nguvu. Maombi ya wanaotengeneza makosa yao ina nguvu.
Lakini maombi, watu wakiwa katika dhambi, ni maombi dhaifu. Sababu gani? Mungu anayatupilia mbali. Mungu hayasikilizi, na wema wa Mungu hautajibia katika mazungumzo hayo, katika huyo ushirika. Ni kama wema wa Mungu hautaonekana, lakini Mungu ni mwema kila mara. Mungu anatutakia wema, lakini katika kututakia wema lazima nasi tuwe na mioyo inayotii, inayofanya mapenzi yake, ili wema wa Mungu udhihirike. Ni kama tunaaktive wema wa Mungu katika kutengeneza maisha yetu. Tunaweka kwa matendo, tunaruhusu wema utumike. Utatumika wapi? Kupitia maombi, kwa mioyo inayotakasika. Mpendo unayenifuata, somo letu hili tumesema ni somo nzuri sana. Ni somo ambalo litatusaidia kwenda zaidi na kwenda mbali. Tumefika karibu mwisho wa mwaka, watu wote wanasema tuende katika kuomba, watu wote wako kwa zamu ya kuomba, watu wote wanatafuta uso wa Mungu, wanasema tufanye mafungo ya 21, tufanye mafungo ya siku 40, tufanye mafungo na maombi, tufanye mafungo na maombi ya mnyororo, wanasema priere en chaîne ya saa na nyingine. Watu wanakogota siku nzima wakijadiliana kwa makanisa na ibada tofauti. Wanafanya hivyo, ni vizuri, lakini inabidi kujua ya kwamba hayo yote ingawaje yanafanya, inabidi yafanywe katika sheria, taratibu za kiroho. Ndiyo italeta majibu makubwa ya Mungu, huku Bwana akidhihirisha na kufunua wema wake kwetu, na tutajibiliwa na tutaona matendo makuu. Ningependelea mwaka huyu uone makuu ya Mungu kupitia maombi yako. Tukosoe aina namna ya kuomba kwa sasa. Haitaomba ufanye nguvu, tumie nguvu nyingi, lakini Mungu atafurahia moyo wako na atakuja katika ushirika, sababu ni yeye mwanzilishi wa ushirika huyo, na anahitaji neno lile tu, kutakasika na kuwa na moyo ulio sawa, kuilinda sheria ya Bwana. Atakuja katika kuomba kwako na wema wake utafunuka kwako, utaona matokeo makubwa. Waliokuwa chini watapanda, waliokuwa wadogo watakuwa wakubwa, waliokuwa dhaifu watakuwa na nguvu, sababu Bwana atadhihirisha wema kwao. Tunaendelea kwa somo letu hilo hilo katika somo maombi. Hatujakoma, hatujaacha, tunaendelea na somo hilo, sababu ni somo ndefu, ni somo pia nzuri ambalo tutaendelea kwa mwezi wote huyu mpaka mwisho wa mwaka. Mungu atubariki kwa somo linalofuata tena baadaye. Asante, barikiwe.